Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Karibu mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, na tutakwenda kutazama mengi sana kimichezo ambayo yameweza kutokea siku nzima ya hii leo, na kwa muhtasari tu makubwa mawili ambayo tutakwenda kuangalia ni pamoja na TANZANIA, KENYA na UGANDA watangaza wapo tayari kuandaa michuano ya mataifa Afrika maarufu kama AFCON kwa mwaka 2027. Na kimataifa, Martin Odegaard, nahodha huyo wa Arsenal, aongeza mkataba mpya ndani ya klabu hiyo kutoka kule London. Mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa Juma Idi na taarifa yetu ya kwanza moja kwa moja hapa TANZANIA, ambapo nchi za TANZANIA, KENYA na UGANDA zimesema kuwa zipo tayari kuandaa michuano ya AFCON 2027 ambao upigaji kura wake wa kumchagua mwenyeji itafanyika Septemba 27 mwaka huu kule katika makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika CAF katika mji wa Cairo, Misri. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam hii leo, Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema mara baada ya vikao vya mawaziri pamoja na makatibu wakuu kutoka katika wizara za michezo za nchi hizo, maandalizi yapo tayari, wamejiandaa kwenda kushinda zabuni hiyo ambayo ya kuandaa AFCON 2027. Zaidi na Waziri Dr. Ndumbaro huyo hapa akifafanua zaidi.
Tumekamilisha kikao siku mbili, wamekaa makatibu wakuu na wataalamu, na leo siku ya tatu tumekutana pia na mawaziri wa nchi hizi zote ambao wanashughulikia masuala ya michezo. Maandalizi yetu yanakwenda vizuri, na sasa tumeandaa nyaraka za mwisho kabisa kuelekea kwenye upigaji kura utakaofanyika tarehe 27 ya mwezi wa 9 jijini Cairo kule nchini Misri. Tunaamini kwa dua za watu wote wa nchi hizi tatu kwa maana ya KENYA, UGANDA na TANZANIA, na kwa umoja wetu tutaweza kushinda maombi yetu haya ambayo yamepewa jina East African Pamoja Bid.
Ikumbuke tu moja ya nchi zingine ambazo zinaandaa mashindano haya ama zimeomba kuandaa mashindano hayo ni pamoja na Botswana, Namibia, Algeria pamoja na Misri, ndio nchi zingine ambazo zimeomba kuandaa hiyo AFCON 2027. Lakini kwa upande wa nchi za TANZANIA, KENYA na UGANDA, wenyewe wameita bid yao East Africa Pamoja Bid, ambayo wameandaa makala itakayotoa ushawishi kwa wapiga kura kuonyesha mwamko wa michezo katika nchi hizo tatu na utayari wa nchi hizo kupitia uhusiano wa kidiplomasia uliopo miongoni mwa nchi tatu hizi ambazo utamaduni wake, mazingira ya kijiografia yamewafanya waweze kuandaa michuano hiyo kwa pamoja. Uwanja ambao mpaka hivi sasa uwanja wa Benjamin Mkapa ni moja ya viwanja ambavyo vimepitishwa na CAF na maandalizi ya kuandaa uwanja huo yakiendelea kufanyika kama unavyoshuhudia pia Simba wakiwa mwenyeji wa dhidi ya Al Ahly Oktoba katika michuano ile ya Super League. Lakini pia uwanja kama wa Nyayo kule Nairobi KENYA ni moja ya viwanja ambavyo vimepitishwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa ajili ya kuandaa michuano hiyo ya AFCON. Kwa UGANDA kule pia kila kitu kiko sawa. Kwa maana hiyo makatibu hawa pamoja na mawaziri wamekaa pamoja na sasa kwenda katika ile fainali. Tuombe Mungu kwamba 2027 hizi nchi ziweze kupitishwa. Kila kitu kitafanyika Septemba 27, leo tarehe 22, bado siku ngapi hapo? Bado kama siku 5 kuweza kumpata mwenyeji wa AFCON 2027 ambapo TANZANIA, KENYA na UGANDA tumeomba kuandaa kwa pamoja. Tukiachana hilo, twende katika taifa za kule barani Ulaya ambapo nahodha wa klabu ya Arsenal Martin Odegaard amesaini mkataba mpya wa miaka 5 ndani ya klabu hiyo ya kule Emirates, ambapo kiungo huyo wakati raia wa Norway mwenye umri wa miaka 24 amefunga mabao 27 na kutoa assist 15 katika mechi 112 alizochezea The Gunners ama washika mitutu. Odegaard alijiunga na klabu hiyo kutoka Real Madrid mnamo Agosti 2021 kwa ada ya takriban paundi milioni 30 kufuatia hapo awali kucheza kwa mkopo. Kwingineko kule nchini Ujerumani ambapo Ujerumani imemteua Julian Nagelsmann kama meneja mpya wa timu ya taifa ya Ujerumani mpaka Julai 2024. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 36 anarithi mikoba ya Hans Flick ambaye alifutwa kazi baada ya matokeo duni na hivyo kupelekea kushindwa kwa mabao 4-1 na timu ya taifa ya Japan katika mechi ya kirafiki Mapema mwezi huu. Nagelsmann amekuwa nje ya kazi tangu alipofutwa pia na klabu ya Bayern Munich mwezi Machi baada ya kuifundisha kwa chini ya miaka miwili. Ujerumani ni wenyeji wa fainali za mataifa ya Ulaya msimu ujao, yenyewe itaanza Juni 14 hadi Julai 14, 2024. Ujerumani imekuwa ikijitafuta tu kwa kipindi kirefu tangu kile kizazi cha kina Mesut Ozil, kizazi cha kina Thomas Muller kuelekea umri ukiwa unashuka. Sasa mtu kama Nagelsmann anakwenda kuitengeneza Ujerumani mpya. Ukiwa mwenyeji lazima uwe na timu nzuri ili uweze kupata kuheshimika katika fainali hizo ambazo zitafanyika katika nchi yao. Tumalize katika mchezo wa langalanga ama Formula 1 ambapo Max Verstappen alitawala kabla ya Pierre Gasly wa timu ya Alpine kumaliza mazoezi ya siku ya Ijumaa katika mbio za Japan Grand Prix akipata ajali. Dereva huyo Gasly alipoteza udhibiti katika kona kali kabisa ya Dagna 2 akifunga gurudumu lake la mbele kabla ya kuteleza kutoka katika mstari, na hivyo gurudumu ile likaweza kung'oka ama tairi la mbele likaweza kung'oka katika kizuizi. Lakini wakati akipata ajali dereva huyo Verstappen yeye aliweza kumaliza kwa sekunde 0.320 haraka kabisa kuliko Charles Leclerc wa timu ya Ferrari, na alionekana kuwa karibu kuto kushindwa na dereva huyo wa Ferrari. Hizi ndio mbio za langalanga ambapo kwa kipindi kirefu sana watu wanaweza wakajiuliza dereva maarufu kama Lewis Hamilton kila siku anakuwa namba 3, 4, wakati mwingine hata namba 6, yani anakuwa katika 10 bora, lakini ambao wanatawala ndo kama hawa magari ya Red Bull akina Verstappen wakiwa wanashikilia hizi records kwa kipindi cha hivi karibuni. Wapi Hamilton anajitafuta bado, kwa sababu pia kampuni yake ama magari yao ya Ferrari kuna kipindi fulani yalikuwa engine haziwezi kushindana na magari kama ya kina Red Bull na madereva wengine. Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News. Lakini video yetu ya hii leo tuiangalie mchezo wa riadha. Kuna zile mbio ndefu ambapo kuna kuruka viunzi, mnakimbia tena, mnapita katika michanga, mnakimbia, afu mnapita katika madimbwi. Sasa pale katika madimbwi huyu jamaa alikuwa amechoka sana, yaani wote wawili wamechoka. Kwa mwisho wa siku walipofika katika madimbwi, angalia walichokifanya wote wawili hawa, nisikumalizie uondo. Ya dalili zenyewe zinaonyesha kwamba walikuwa wamechoka. Kwa hiyo baada ya kufika katika kile viunga vya kuruka hasa katika dimbwi, mmoja aliamua aingie akalale kabisa, ili nafikiri joto lilimzidi. Kwa hiyo akalala katika yale maji ili aweze kuweka mwili sawa. Kuna mbio nyingi sana riadha, si kukimbia tu peke yake, kuna kuruka, kuna kukanyaga si madimbwi ya maji kama hivi. Kwa hiyo zinakuwa mbio ndefu za mchezo mchanganyiko ndani yake. Mtazamaji, pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram, PMTV TZ. Ingia kule, comment, pia likes taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla. Lakini pia kama ndio unatazama mara kwanza PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe hapo chini hapo, kwa sababu utakuwa nasi masaa 24 kila tunapoweka taarifa zetu mbalimbali, michezo na burudani na vitu vingine vingi sana ambapo tunakuwa tunakuwekea kila time ambayo tunaona sasa inafaa ili wewe mtazamaji wetu aweze kuburudika pamoja na kuelimika. Mpaka time nyingine, naitwa Juma Idi.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.